Mashabiki zako wanakufuatia kwenye mitandao ya kijamii wanatamani pia kusikia kutoka kwako labda jinsi ambavyo mmeyamaliza na matatizo yako.
Kuyamaliza matatizo na mtu, I think Neema, sidhani kama kuna award ya roho mbaya au kununa.
Haipo.
Haipo, si ndio? Naomba niruhusu pia niliongelee hili japo sio mahala wake.
Okay.
Murad ni baba mtoto wangu na itabaki hivyo, na ukitoa ni baba mtoto wangu, mimi ni mtu ambaye silipi mabaya kwa ubaya. Mtu akikukosea huwezi kumrekebisha kwa kumfanyia ubaya. Mtu akikosea ni kutenda mema, at the same time kumsamehe duniani mpaka mbinguni, sababu kuna mimi nina roho mbili. Naweza nikasema nimekusamehe ila na kinyongo, ila right now sina kitu chochote na yeye. Kwa hiyo nimemalizaje? Nimeinua simu, namba yake ninayo kuanzia kichwani mpaka kiganjani. Kaambia sikiza mwanangu, kwa tunagombania chapati, huyu mtoto anakuwa. By the way pia nimemkuta kwenye good temper na Mo sio mtu ambaye anapanikigi haraka. Mimi sema najuaga kumpanikisha tu.
Kwa hiyo ndio ulimfanikisha.
Kila siku mimi ndo nampanikishaga baba watu au hujui? Sababu ni mzazi mwenzangu na kuna vitu vingine ambavyo labda sema kwa kipindi kile nikaona ni big deal kwa sababu ya hali ya maisha, lakini sasa hivi huwezi kunisikia nasema child support. Neema yupo ananisupport mimi na mwanangu, au hujui hilo? Umeelewa? Zion inanilipa spa na beauty pia, mimi ni mrembo. Kwa hiyo hivi vitu sasa vinazidi kuwa mdondoko kwangu. Wewe unanielewa wewe? Kwa hiyo ndio mimi mwenyewe na makosa yangu, usiseme tu nimeamaliza na mimi na makosa yangu mengi tu. Na nyinyi hamwezi kunihukumu vile vile kudadeki. Kwani nyinyi Mungu? Kwa yani unasamehe tu, unahukumu nini bro? Yaani kama kweli Mo kakosea, sisi hatuna haki yoyote, hata mimi. Naona msamaha ndo njia sahihi. Swali jingine loja, umekaa kama unataka chapati.
Okay, sawa. Mke sasa wa Mo.
Hivi kweli hata yeye kwa akili timamu unaweza kumuongelea mtu ambaye hata hujawahi kukutana naye kwenye huu?
No, amefanya interview muda sio mrefu akazungumza aliulizwa
Kiki ni mimi baby. Kiki Gigy. Kiki ni Gigy. It's okay.
yeah, of course.
I'm a famous person. Kuongelewa na mtu kwa marriage yake na trend yake, it's okay love. Very okay.
Ameulizwa kwamba kama ikitokea labda Mo J anataka kukuoa wewe.
Haiwezi kutokea. Eh?
Ameulizwa hivyo akasema yeye yuko tayari na
Na wewe nikunong'oneze au niseme kwa nguvu? Haiwezi kutokea. Kilichotokea kishatokea. Ila hilo unaloliongea wewe haliwezi kutokea. Na yeye akajibuje au mimi nijibuje unataka?
endapo labda wewe Mo J akitaka labda wewe akuoe, wewe uko tayari?
Haiwezi kutokea. Two different things. Look at me, look at Mo J. Mimi sasa hivi Allah Allah kweli? Uongo. I'm Christian. Na sasa kubadilisha dini kwenye mwanaume. Umeelewa? Baba wangu sasa hivi yuko na Mungu sana. Makanzu yale mishe, bibi, shungi, juba. Huyu anataka chapati. Unaongea nini wewe? Siwezi kuolewa na. Yaani in short mimi na ndoa tuna matatizo. Kweli, yani ndoa jambo la heri kwangu mimi la shari yani. Huwezi kunifungia saa 3. Yaani mimi yani umeamua tule samaki. Hii? Samia Suluhu nikaamua kwenda Zanzibar, jioni niamke South Africa. Wewe ndoa mimi naiweza? Niachike mjeni mniseme na kamera zenu, oh kaachika tulinyua. Aka siolewi, sitaki, sijui kupika hata uji.
Gigi, unawaambiaje watu ambao pia mara nyingi ukipata matatizo wewe na baba mtoto wako wao wanashangilia?
Waje hapa tuwasugue migongo yo. Zion. Waje tuwafanyie makeup. Waje tuwafundishe urembo. Wewe kwa hiyo hujamaliza swali, unawaambiaje akina nani?
Unawaambiaje watu wanaoona washangilia mara nyingi ukipata matatizo wewe na baba mtoto wako?
Sasa sisi ndio wanatufanya tunakula. Hawa hawawezi kuambia kitu. Na sina chochote cha kuambia sababu lilotokea litokuwa kiki na haikuwa kiki. Ni part of my life. Sidhani kama anahitaji kukupa marriage wewe kwa sababu una kikamera chako hapo cha sima cha matatu. Unataka chapati. No, yani hakuna aliyeshangilia. Na hata anayeshangilia hajui maisha ya Mo wala yangu wala ya Maira. Alafu pia nisingependa kuulizwa swali la kuhusu mtu mwingine tofauti na Mo au mwanangu. Au ndio watu ambao mimi wana exist kwangu. Wengine chapati. Siongelei watu.
Mtu wa karibu ambaye pia tulivyoona umepata matatizo ni alikuwa ni Gigi, I mean alikuwa Mashallah.
Gigi. Umeoja unajua hujakosea.
Alikuwa Mashallah,
Alikuwa Gigi. Gigi.
Masha. Alikuwa front sana. Labda pengine ukaribu wako unapata matatizo mtu ambaye pia Masha.
Masha namheshimu. Na singependa kuongelea chochote kuhusu yeye sababu hapa niko kwenye kazi. Rafiki sio kazi.
Na sidhani kama nina rafiki yule naweza kumchukua kama dada kwa sasa. Sidhani kama tuna ukaribu zaidi ya ulichokiona. Yeah. Ni dada na namrespect sana. Na alichokifanya ni kikubwa, which is nina watu wa karibu wameshindwa kujitokeza kwenye tatizo. So she's a sis. Trust me.
Okay. I think tuende ni nani, sio?
Gigi, ngoja kidogo.
Yeah. Oh.
Wakati unaachia video yako ya Ogopa, uliandika caption moja ambayo ukawasihi vijana waache ngono zembe, namna fulani hivi ambao uliwaelekeza kidogo.
Hizo nywele.
Hebu wagusie maudhui ambayo uliyaimba kwenye ile nyimbo yako kidogo.
Ah, maudhui ya nyimbo yangu. Kwanza nyimbo mimi nimefungua kama navyoishi. Natokaga kweli tips naenda wavuvi. Yaani siendi nyumbani. Nimeelewa, ila watu wanaenda nyumbani, mimi naenda zangu kuongeza gidi. So natoka tips naenda wavuvi. Kuna wakaka kweli jamani, usiku tunakutana nao binadamu, tunakunywa tile sio juice. Cocktail please. Umesikia mambo niliyoomba hayo? Hatari. Ukisha kunywa vile vitu, sijui connection ya chini na juu inatoka wapi. Lakini unakuwa unawashwa washwa, mara ukimuona mkaka unakuna wigi. Asa afya yako ni muhimu kuliko chochote. Let me tell you in how. Neema ni mwanamke ambaye ameniajiri mimi, lakini huyu ni yuko ndani ya ndoa eh. Kwa hiyo naomba nijibu kwa wasichana ambao umri wangu au nimewazidi dada yao au wamenizidi kidogo, lakini akili zao kidogo hazijakomaa kama yangu. Michubuano ni hali ambayo sio lazima upate HIV, ashakumsi matusi. Kuna kaswende, kuna gonorrhea, kuna PID, kuna UTI, vyote vinatokana na kuto kutumia kinga tu. Na kweli mimi mwanzo kweli mpaka na sweat, yani jambo la ukweli hilo. Yaani natamani jua kaka usiku. Lakini nikioza michubuano, alafu mimi ule mpira si ufagili sana yani. Hapa wasichana utamu. Nyama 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 nyama. Jamani nimemaliza, naomba tuende ndani, usifanyie hivyo. Aka. Hata simu invite star yote waje na hela. Maana hao watu wanapenda vya bure hatari. Nini? We mastar wenzangu waje hapa mtia saa dada watu. Aje hapa nani alipe sasa? Wewe mwenyewe kwanza unaanzaje kumdai Wema hela? Au Lulu Diva? Si unaelewa? Wewe mimi nilipa, si ndio? Ila sio hizo mastar, sisi si hatari hatari mdondoko, yani kitonga ndo maisha yetu. Kwa hiyo hata siwaaliki, bila alika wateja wa mama, wa dada, nyie wanawake wenye vikoba vyenu, michango na sako. Si uyunzi kaona nini kwenye nywele? Umeelewa? Hivyo. Mmenielewa sana. Alafu maswali yako ya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.